Just teach for 15 minutes
Nataka nifundishe tu kwa dakika 15
about the anointing
juu ya upako
and what it really is.
na upako ni kitu gani.
But before I do that, open the book of 1 Samuel.
Lakini kabla sijafanya hivyo, fungua kitabu cha Samueli wa kwanza,
The book of 1 Samuel, chapter number 16,
Samueli wa kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1. Read for me, please.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ndio.
Ijaze pembe yako mafuta uende.
Mungu alikuwa anaongea na nani?
Samueli
Akamwambia, fill thy horn with oil.
akamwambia, ijaze pembe yako mafuta.
I know that the oil
Ninajua kwamba mafuta
is in another package right now.
ipo kwenye chombo kingine sasa hivi, lakini sasa chukua pembe yako,
But now, get your horn. And wherever there is that oil of yours, make sure you fill it in the horn.
na popote kuna hayo mafuta yako hakikisha umejaza katika pembe yako.
Meaning the oil was not in the horn before.
Inamaanisha hayo mafuta hayakuwepo kwenye pembe hapo kabla.
Nataka unisikilize kwa sababu unachoenda ndo umekuja kwa ajili ya hili ujue.
I want you to hear me because you came for this.
You came for this.
Umekuja kwa hiki ninachokisema.
What I'm saying is why you are here tonight.
Ndio sababu kwa nini uko hapa leo.
So don't miss what I'm about to tell you.
Kwa usije ukakosa kile ambacho nakwenda kukwambia.
So the Lord tells Samuel,
Kwa Bwana anamwambia Samueli,
fill up thy horn
jaza pembe yako kwa mafuta.
with oil. So wherever your oil is
Kwa popote mafuta yako yalipo sasa hivi,
right now, that you have been using for all these years,
ambao umekuwa ukiyatumia miaka hii yote,
I need you to take it from that vessel
ninakuhitaji uchukue kutoka katika iko chombo na uweke mafuta hayo katika pembe.
and put it in a horn. Why?
Kwa nini?
And he did not just say put oil in the horn. He said fill it up.
Na hakumwambia tu weka mafuta katika pembe, alimwambia ijaze pembe yako.
Jaza pembe. Fill it up.
Fill the horn.
Make sure it is full of oil.
Hakikisha imejaa mafuta,
I will send thee.
nami nitakutuma uende.
Anointing
Upako
does not come to a person that comes to me and says, anoint me.
hauji kwa mtu ambaye anakuja kwangu na anasema nipake mafuta.
Now, I'm about to tell you things that you believe that were something, and yet kumbe mlikuwa na maybe umepotezaga muda tu.
Nakwenda kukwambia vitu ambavyo ulidhani ndio vyenyewe hasa, but you were wasting your time.
Anointing, you don't ask for it.
Upako hauombi, unakuja kwako tu baba.
It comes to you. Anointing, let me repeat that part.
Upako, ngoja nirudie sehemu hiyo.
You can pray for anointing. I'm not saying don't, wote tumeshaombeaga Mungu atupe upako or power or something.
We have all ever prayed for anointing, nguvu au kitu kama hiko.
But the real anointing,
Lakini upako halisi Mungu anautuma kwako.
God sends it to you. Look at people in the Bible that were anointed.
Tazama watu katika Biblia ambao walipakwa mafuta.
Look at the men in the Bible and women that were anointed.
Tafuta watu katika Biblia ambao walipakwa mafuta,
Or we believe they were special somehow.
au tunaamini kwamba walikuwa ni watu maalum kwa namna fulani.
Moses, he was attending to Jethro's sheep.
Musa yeye alikuwa anachunga kondoo wa Yethro,
And God visited him,
na Mungu akamtembelea,
anointed him to be the prophet of Israel.
akampaka mafuta kuwa nabii wa Israeli.
Look at Mary, the mother of Christ.
Mwangalie Mariam, mama wa Yesu.
Never prayed to be the mother of Jesus, but she was selected.
Hakuombaga kuwa mama wa Yesu, lakini alichaguliwa.
The anointing came to her house.
Upako ulikuja nyumbani mwake.
Look at Daniel in the Bible.
Mwangalie Daniel katika Biblia.
The angel Gabriel came to him
Malaika Gabriel alikuja kwake
when he was praying for his nation.
alivyokuwa anaomba kwa ajili ya taifa lake.
Look at Elisha.
Mwangalie Elisha.
The Lord told Elijah, go and anoint Elisha.
Bwana alimwambia Eliya, nenda ukampake mafuta Elisha.
Why are you the only person that is praying for anointing?
Kwa nini wewe ndio peke yako tu ambaye unaomba kwa ajili ya upako?
Peter go to Jesus or Jesus came to Peter first? Nani alimwanza mwenzake? Nani alimfuata nani?
Who followed who? Is it Jesus or Peter?
Huh?
Jesus.
Who followed who for the first day?
Nani alimfuata nani siku ya kwanza?
Yesu ndo aliyokuwa ameenda wapi? Jesus went by the shores.
Yesu ndio alienda ufukweni mwa bahari.
He came to Peter.
Yeye ndo alikuja kwa Petro.
Look at Saul that became Apostle Paul.
Mwangalie Sauli ambaye alikuja kuwa mtume Paulo.
He was aliyekuwa anaelekea Damascus, minding his business.
He was going to Damascus. Akiwa anafanya mambo yake.
And what happened? Jesus appeared to him.
Yesu ndio akamtokea.
Are you getting something already?
Unapata kitu tayari.
So now,
Kwa sasa
what am I saying?
nini ninachokisema?
Fill up your horn.
Jaza pembe yako.
Listen to a man that is about to be, that Jesus himself is about to regard himself as the son of this man.
Sikilize mtu ambaye Yesu mwenyewe anakaribia kujitambulisha kama mwana wa huyu mtu, mwana wa Daudi.
Son of David. Look at how David was anointed.
Angalia Daudi alivyopakwa mafuta.
Read for me. Start mstari wa kwanza, please. And the Lord said unto Samuel, how long will you mourn for Saul?
Na Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli,
For I have rejected him and from reigning over Israel.
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Fill thy horn with oil
Ijaze pembe yako kwa mafuta
and go. I will send thee to Jesse
na uende, nami nitakupeleka kwa Yese
the Bethlehemite, for I have provided me a king among his...
Bethlehem,
I
maana nimejipatia mfalme katika wanao.
have provided me.
Nami nimejipatia mfalme mimi
I, among this in this house, there is one that before all these people were born, I had already said that I will raise a king.
kwenye hii nyumba. Kuna mmoja kati ya wote ambao kabla hawajazaliwa nilisema nitainua mfalme.
It was predestined.
Ilikuwa ni hatima iliyopangwa hapo kabla.
Kabla ya wao kuzaliwa.
Before them, mimi Bwana
I, the Lord, provided for myself a king.
nilijipatia mwenyewe mfalme.
David will be the first king of Israel.
Daudi angekuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
But the problem is that the Israelites wanted a king before the season of David.
Lakini tatizo ni kwamba Waisraeli walitaka mfalme kabla majira ya Daudi.
That is the danger of praying for something that is not in the season.
Hiyo ndio hatari ya kuomba kitu ambacho hakipo katika majira.
King Saul will come instead of David.
Mfalme Sauli atakuja badala ya Daudi.
You're not hearing me.
I am hearing you, Papa, talk to me, daddy.
Hearing me, you're not hearing me. Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
Sijui unamuelewa prophet au unaangalia shati lake. Are you hearing what I'm saying?
unanisikia ninachokisema?
Do you get the logic behind the revelation?
Unaelewa hiyo mantiki nyuma ya ufunuo?
I want you to catch the revelation.
Ninataka ukamate ufunuo.
Israel prayed for a king.
Israeli iliomba mfalme.
You see, when the Satan has a habit,
Shetani anao tabia,
he will know of times.
anajua nyakati,
He can see signs in the realms of the spirit.
anaweza kuona ishara katika ulimwengu wa roho,
He can see movement.
anaweza kuona movement fulani,
He has the ability to see movements and start knowing that God is about to do something.
ana uwezo wa kuona mtembeo fulani na kujua Mungu anakwenda kufanya kitu.
So we need to act quick.
Kwa tunahitaji kutenda kwa haraka.
David, by the time Saul is being anointed as king,
Daudi, wakati Sauli anapakwa mafuta kama mfalme,
ambaye hapa mstari unavyoanza nimemkataa Sauli.
as the verse begins that I have rejected Saul.
Si umeona hilo andiko?
Yes, Papa.
Utamlilia Sauli mpaka?
Lini?
Tumesoma hapo.
Yes, Papa.
Huyo Sauli alikuwa mfalme ambaye watu walimtaka.
That Saul was a king that people wanted.
So people prayed, wakamsumbua Mungu.
Kwa watu waliomba, and they disturbed God.
Just few years before the real king to come,
Miaka michache kabla mfalme halisi ajaja, Daudi alikuwa kijana mdogo.
David was still a young boy. So God wanted David to grow till the age of 17.
Kwa Mungu akataka Daudi akue afike miaka 17 walao, alafu atawapa Israeli mfalme.
And then he will give Israel a king. But Israel prayed for the anointing before the anointing season was released.
Lakini Israeli waliomba kwa ajili ya huo upako, hayo mafuta, kabla majira hayajaachiliwa.
And God gave them a king.
Na Mungu akawapa mfalme,
A king that came from Samuel, the same prophet.
mfalme ambaye ametoka kwa Samueli nabii yule yule.
But the problem, he is not
Lakini tatizo, yeye bado sio mpakwa mafuta.
the anointed one.
Oh, let me say, he was anointed out of season.
Ama niseme alipakwa mafuta tu nje ya majira.
That was not the season for the land to have a king.
Yale yalikuwa sio majira yake kwa ajili ya ile nchi kuwa na mfalme.
So whenever you pray for anointing,
Kwa popote unapoomba kwa upako,
something will be given to you.
kuna kitu utapewa,
But it's out of season.
lakini ni nje ya majira.
So you can come right now and say, my father, anoint me for my ministry.
Kwa unaweza ukaja ukasema, babangu nipake mafuta kwa ajili ya huduma yangu.
Dad, I need the anointing.
Baba, nahitaji upako,
I need that. I need God to remember my life.
nahitaji Mungu akumbuke maisha yangu.
So now I'm anointing you because you
Na kupaka mafuta kwa sababu wewe
have prompted upon me.
umetaka kutoka kwangu.
Umenishurutisha, Swahili anakuambia, eh?
Yes, Baba.
But not because God has said.
Lakini sio kwa sababu Mungu amesema.
See the dangers of this anointing.
Unaona hatari ya huu upako.
So now I'm anointing you.
Kwa na kupaka mafuta,
But it was, you see, after that anointing, you still go back to problems.
baada ya huo upako utarudi kwenye matatizo kama kawaida.
It can just make you float
Inaweza tu kufanya ukaelea
upon the ocean of problems.
juu ya bahari ya matatizo, lakini haikutoi kwenye tatizo,
But it's not getting you out of the problem. Because the season of the anointing to take you out,
kwa sababu majira ya upako kukutoa not yet.
bado. I will send thee to the house of Jesse the Bethlehemite, for I have provided me
Nami nitakutuma kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia kwa ajili yangu mfalme.
a king. I have provided me. Mungu, unahitaji mfalme wa nini?
God, you need a king for what?
You don't read the Bible. God is telling you, I have a king.
Hausomi Biblia. Mungu anakuambia nina mfalme.
Nimejipatia mfalme kwa ajili yangu.
I have provided a king for me.
King of kings.
Mfalme wa falme.
He's saying there is a king for me.
Anasema kuna mfalme kwa ajili yangu.
Yesu sino mfalme, Mungu sino mfalme wa falme.
Yes, Baba.
But in this case, God needs a king that he can control.
Lakini kwenye kesi hii Mungu anahitaji mfalme ambaye anaweza kumcontrol.
Being anointed because you desire
Kupakwa mafuta kwa sababu ulikuwa na shauku
of anointing.
ya upako.
When God starts speaking otherwise,
Mungu akianza kuongea vinginevyo hautotii.
you will not obey. That is the problem of being anointed when God has not anointed.
Hiyo ndio shida ya kupakwa mafuta wakati Mungu hajapaka.
When God comes and says, close the church, you will not, because you believe you are anointed.
Mungu akija akasema funga kanisa, wewe hutofunga, maana unaamini umepakwa mafuta.
My prophet anointed me.
Nabii wangu alinipaka mafuta.
So the voice of God now will become the voice of the devil to you.
Kwa sauti ya Mungu itakuwa sauti ya shetani kwako.
But people that waited upon the Lord,
Lakini wale ambao walimngojea Bwana,
when God says, from today, David, leave church, don't do ministry,
Mungu akisema kuanzia leo David, acha kanisa, usifanye huduma, sitauliza swali.
I will not question. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because
Kwa sababu mimi,
he got a prophet for himself.
maana yeye alijipatia nabii kwa ajili yake mwenyewe.
Kwa ajili yake.
For himself, a prophet that God anaweza kumwendesha.
Nabii ambaye Mungu can control. So when I am anointing people tonight, is people that God can control.
Ninawapaka mafuta jioni leo ni watu ambao Mungu anaweza kuendesha.
If you have been anointed before, that is your own problem.
Kama umeshakupakwa mafuta kabla, hilo ni tatizo lako mwenyewe.
You were anointed for weeks.
Ulipakwa mafuta kwa wiki kadhaa, lakini wakati huu
But this time around, the anointing is so that God may beget or may get a prophet out of
ni kwa ajili Mungu ajipatie nabii kutoka amongst you.
katikati yenu nyie. Anataka nabii wake.
He wants his prophet.
Not a prophet under the influence of Prophet David Richard.
Sio nabii chini ya influence ya Prophet David Richard.
You are not hearing me.
Haujanisikia?
You are not hearing me. So now, read for me.
Kwa sasa
I have begotten a king for myself.
nami nimejipatia mfalme kwa ajili yangu mwenyewe katika wanawe. Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda.
Now, when God wants to anoint somebody, Mungu anahangaika.
Mungu akitaka kumpaka mafuta mtu, God is struggling.
God anatumia mbinu.
Mungu
You see, he's teaching Samuel, the prophet, how.
anamfundisha Samuel nabii namna gani kwamba sasa unapotoka hapa, hiki ndicho utakachofanya.
Yani from now that you're moving, this is what you do. Get a horn, Fill it up with oil.
Chukua pembe, ijaze mafuta.
Go to Jesse. Go to Bethlehem.
Nenda kwa Yese. Nenda Bethlehem.
Call for a feast,
Ita karamu, sadaka.
a sacrifice. Men of the city will come.
Watu wa mji ule watakuja.
I'll bring Jesse there.
Nitamleta Yese hapo.
When you meet Jesse, call him aside.
Ukikutana Yese, mwite pembeni.
Tell him you have to visit him in his house.
Mwambie inabidi umtembelee nyumbani kwake.
When you visit him in his house, I'll tell you what to do.
Ukimtembelea nyumbani kwake, nitakwambia cha kufanya.
Begin to move now.
Anza kutembea.
God has begotten a king in the house of a man called Jesse.
Mungu amejipatia mfalme katika nyumba ya mtu anaitwa Yese.
There is an anointed one for me, not for your people.
Kuna mpako mafuta kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu wako, kwa ajili yangu.
Me. Because if he's for your people, he will listen to the people.
Maana kama ni kwa ajili ya watu wako, atawasikiliza watu, lakini kama ni kwa ajili yangu, atanisikiliza mimi.
But if he's for me, he will listen to me. That is the difference.
Hiyo ndio tofauti.
Many people are anointed for people.
Watu wengi wamepakwa mafuta kwa ajili ya watu.
I hate the anointing that pleases men.
Nachukia upako ambao unafurahisha watu.
Mgeuke jirani yako, mwambie najua hujapenda hiyo.
I know you don't like that.
But that is the truth.
Lakini huo ndio ukweli.
I don't like the anointing that makes you happy, yet I'm disobeying God.
Siupendi upako huo ambao unakufurahisha na bado nina simtii Mungu.
True anointing is not for people.
Upako wa kweli sio kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya Mungu.
It's for God. Now the problem with this anointing, it makes people that are immature become arrogant.
Sasa tatizo ya huu upako inawafanya watu ambao hawajakuwa wawe wajeuri.
That is the only problem with the anointing from God.
Hiyo ndio shida ya upako kutoka kwa Mungu.
He is hearing me and I'm speaking the truth.
Ananisikia na ninaongea ukweli.
When these people that have known now, Mimi, I am anointed by God himself,
Hao watu ambao wanajua kwamba mimi sasa nimepakwa mafuta na Mungu mwenyewe, hawataki kusubmit.
they don't want to submit. Listen to me. Before he visited you, he visited the prophet before you.
Kabla hajakutembelea, alimtembelea nabii kabla yako.
Look at your neighbor, say, neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, even this one that the prophet is telling you, unahitaji kuwa makini.
Yani hata hiki anachokuambia prophet, you need to be careful. Eh?
Yes papa.
Because David, for you to be anointed by God, you needed a horn of a man by the name of Samuel.
Maana Daudi, ili wewe upakwe mafuta na Mungu ulihitaji pembe ya mtu kwa jina Samueli.
I've never seen a man that anointed himself.
Sijamuona mtu ambaye alijipaka mafuta mwenyewe.
It is an anointing of faith, but not the truth.
Ni upako wa imani, sio kweli.
Jesus.
Yes.
Then you wake up, the Lord anointed me.
Alafu unaamka, Bwana alinipaka mafuta.
May the angels slap your face.
Malaika chape kofi uso wako.
Do you know there are people that are doing that? Eh? He anafunga hata siku 40.
They fast even for 40 days.
So that when he anoints himself,
Ili kusudi akijipaka mafuta mwenyewe utakuwa ni mkono wa Bwana.
it shall be the Lord's hand. You are trying to bribe God with fasting.
Unajaribu kumhonga Mungu na mfungo.
So you anoint yourself
Kwa unajipaka mafuta mwenyewe
on top of a mountain somewhere in Tanzania, believing that Elijah is anointing you.
juu ya mlima mahali fulani, ukiwa naamini kwamba Elia anakupaka mafuta.
Devil is a lie.
Shetani ni mwongo.
Fill up your horn, Samuel, for I have a king in the house of Jesse.
Ijaze pembe yako Samueli, maana nina mfalme katika nyumba ya Yese.
There must be a prophet.
Lazima kuwe na nabii,
There must be
a prophet,
another vessel.
chombo kingine.
They must ask Jesus. There must be John the Baptist.
Muulize Yesu. Lazima kuwe na Yohana Mbatizaji.
Do you know why John died a funny death?
Unajua kwa nini Yohana alikufa kifo cha ajabu?
John the Baptist did not have John the Baptist.
Yohana Mbatizaji hakuwa na Yohana Mbatizaji,
John the Baptist did not have what?
John the Baptist.
So his death, he died like a nobody.
Kwa mauti yake alikufa kama mtu asiye chochote, hamna alikuwa anamfunika.
No one was covering him. So you can be anointed, but without a covering, you will end up in ask Elijah, crying to God, I'm not better than my fathers.
Kwa unaweza ukawa umepakwa mafuta lakini bila covering utaishia. Muulize Elia, Elia anamlilia Mungu, mimi sio bora kuliko baba zangu.
The Bible says he stretched himself and prayed to die.
Biblia inasema akajinyosha mwenyewe akaomba afe.
A great man of God that can call fire from heaven
Mtu wa Mungu mkuu namna hiyo ambaye anaweza kuita moto kutoka mbinguni,
because he has nobody to talk to.
kwa sababu hana wa kuongea naye,
Nobody to say, my father, I am going through a situation.
hana wa kumwambia babangu napitia situation fulani,
I need you to speak a word.
nahitaji uongee neno.
Dad, advise me out of this.
Baba ni shauri kutoka katika hili.
A great man of God like Elijah prayed to die.
Mtu wa Mungu mkuu kama Elia aliomba afe.
How?
Kivipi?
You You are praying, when I'm anointed, I cannot die.
Unaomba nikipakwa mafuta siwezi kufa.
You will kill yourself.
Utajiua mwenyewe.
Elijah said, now since no one can kill me, let me finish myself.
Elia akasema kwa sababu hakuna anaweza kuniua, ngoja nijiue mwenyewe.
Since my words are powerful,
Kwa sababu maneno yangu yana nguvu, nitaomba nife.
I'm going to pray, I die. So, what is the anointing?
Kwa hiyo upako ni nini?
It is not the oil.
Sio hayo mafuta,
It is begotten of the Lord.
ni yule aliyeteuliwa na Bwana.
That is what makes Jesus the Messiah.
Ndicho kinachomfanya Yesu kuwa Masihi.
The word Messiah means the anointed one.
Masihi inamaanisha mpako mafuta.
God gave us his only begotten.
Mungu alitupa wa kwake wa pekee,
Mtoto wake mwanaye wa kipekee aliyemteua, being chosen, being selected, it is the anointed of the Lord.
his only begotten son that he begotten, aliyechaguliwa, aliyeteuliwa, ndio mpako mafuta wa Bwana.
Mafuta haya naenda kukumiminia ni kithibitisho tu.
The oil that I'm going to pour upon you, this is just a proof.
Dave, Mungu amesemaje?
God said,
Nimeshamchagua mfalme kwenye nyumba ya Yese.
I have already appointed a king in the house of Jesse.
Sio kwamba sina, sio kwamba wewe unaenda kunisaidia.
It's not that I don't have. It's not that you are going to help.
Prophet David, usidhani labda tonight unanisaidia. No, no. I already know those that I have selected for myself.
Prophet David, don't think that you're helping. Nilishajua wale ambao nimewateua kwa ajili yangu mwenyewe.
I just want people to know.
Nataka tu watu wajue na mapepo, ila mimi najua.
And demons, but me, God, I know. Oh, you are not hearing me.
I am hearing you, Papa.
The anointing I'm pouring on your head tonight,
Upako ambao ninaumimina kichwani mwako leo sio kwa ajili ya Mungu wala sio kwa ajili yangu, lakini adui zako, watu wa familia yako, wenzako kazini, jirani aliyekaa pembeni yako,
it is not for God. Neither is it for me. But your enemies, your family members, your colleagues at work, the neighbor sitting next to you has to know that David Richard anointed you from the Lord.
inabidi ajue kwamba David Richard alikupaka mafuta kutoka kwa Bwana,
So that tomorrow when they are talking nonsense against you,
ili kesho wakiwa wanaongea ujinga dhidi yako,
kitakachowakuta, they shall not forget that you are anointed.
what will happen to them, hawatosahau kwamba umepakwa mafuta.
I wish I had a prophetic church tonight.
You have me, Papa, I talk to me, daddy.
I want God to announce you in the realms of the spirit.
Ninataka Mungu akutangaze katika ulimwengu wa roho.